Na tumeona kwa habari ya somo ya kwamba jifunze kuisemesha nafsi yako bila malalamiko. Na nafsi ni kitu cha muhimu sana katika maisha kwa sababu ndicho kinachoendesha maisha ya mwanadamu. Na Biblia inatuonyesha kwamba mwanadamu ameumbwa katika vipengele vitatu. Mwanadamu ameumbwa katika mwili, mwanadamu ameumbwa katika nafsi, lakini pia ameumbwa katika roho. Na tukaona kwamba mwili ni box tu hili la nje ambalo ndilo linalobeba nafsi ndani. Nafsi inakuwa iko katikati, ambayo nafsi sasa hii inabeba mawazo, inabeba hisia, inabeba utashi, inabeba ufahamu. Hiyo inakuwa ni nafsi. Lakini roho inakuwa imeunganishwa, ni sehemu ambayo inaunganishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo somo letu tulikuwa tunajifunza kwa habari ya kwamba jifunze kuisemesha nafsi yako bila malalamiko, na ya kwamba nafsi yako ambayo ni utu ule wa ndani, ambayo ni mtu yule wa ndani, anatakiwa useme naye wewe kama wewe, umsemeshe yeye sasa asiwe na malalamiko. Bila malalamiko maana yake ni kwamba unampa yale maneno ya imani, maana yake ni kwamba unamjaza maneno ya matumaini, maana yake ni kwamba anabeba ule ujasiri jinsi ilivyo. Na kumbuka kwamba nafsi ni sawa sana kama gari, jinsi ambavyo gari la kibinadamu linakuwa na usukani. Usukani ule kunakuwa na ana mwendeshaji ambaye anauendesha usukani gari lako ili liweze kwenda mbele au liweze kufika sehemu unayotaka. Na kwa misingi hiyo sasa nafsi ya mwanadamu inatakiwa awepo dereva. Sasa dereva ni nani ambaye kuendesha hiyo nafsi? Ni Mungu aliyetuumba. Ukitaka ufike salama, ukitaka maisha yako yawe mazuri, ni sharti nafsi yako mkabidhi Mungu ili aweze kuiendesha. Na Mungu anapoiendesha nafsi, maana yake ni kwamba utaijaza neno lake, utajaza utumishi wake ndani, utajaza yaliyo ya Mungu. Kwa hiyo ukishajaza mapenzi ya Mungu, maana yake ni kwamba itatembea pasipokuwa na tatizo. Lakini nafsi isipokuwa vizuri, tayari inakuathiri kirahisi. Hali ya nje inaathiri hali ya nje, inaathiri hali ya nje, inaleta majaribu, inakupitisha kwenye huzuni, inakupitisha kwenye hofu. Kwa nini? Kwa sababu nafsi inapokea hisia, na ikishapokea hisia inatoa matokeo kwa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumejifunza kwa habari ya kuisemesha nafsi. Nafsi ya mwanadamu sio kuisemesha, ili uweze kutembea vizuri, ili uweze kutoa matunda unayoyataka, inatakiwa uweze kusema nayo yale maneno ambayo ni chanya, yale maneno ambayo ni positive, yale maneno ambayo ni ya kukupa ujasiri, yale maneno ambayo ni ya kufanya wewe uweze kustahimili. Na tukaona jinsi ambavyo kwamba mwili unaathiri mwili. Mwili hili ni boksi tu. Kwa hiyo mwili unaweza ukaathirika. Kwa mfano umejikata kwenye mguu au umeumia kwenye mkono, maana yake ni kwamba kilichoumia ni mkono. Lakini sasa kwa sababu mwili unapokea, nafsi inapokea hisia, nafsi inapokea hisia kwamba kuna machungu yametokea kwenye mwili, maana yake ni kwamba italeta ripoti kwenye nafsi kwamba mwili umeumia, na mwili ule nafsi itatoa uchungu, itaonyesha uchungu, na sisi tunaona dalili za kilio, tunaona dalili za machozi. Hiyo inakuwa ni nafsi. Sasa nafsi hii ambayo inapokea vitu kama hivi inabidi sasa ijazwe, iendeshwe na Mungu ili iweze kutoa yale ambayo yanatoka kwa Mungu, ili iweze kuiambia nafsi yetu kweli wa Mungu, na ili Mungu wetu aweze kuiongoza. Na tukaona kwa mfano wa mtunga Zaburi alikuwa ni Daudi. Daudi anaiambia nafsi yake, ukisoma katika Zaburi 42 mstari wa 3 hadi mstari wa 5, anasema ya nini anajitia moyo nafsi yangu, ngoje Bwana. Kwa nini anasema na nafsi? Kwa nini anasema na nafsi? Nafsi ni ile kitu ambayo inaunganishwa na ile roho ili mbingu zako ziweze kufunguliwa na Mungu. Kwa hiyo tunao mwili, tunayo nafsi, lakini vile vile tunayo roho ambayo nafsi inakuwa connected na roho iweze kuunganishwa kwa Mungu. Sasa kile kilichoijaza nafsi ndicho kitakachokwenda kwenye roho ambayo sasa inaunganishwa na Mungu, tuweze kupokea kile kitu ambacho tunatarajia. Na somo letu linanena kwa habari ya kutokulalamika. Maana yake ni kwamba nafsi isipokee malalamiko. Maana yake ni kwamba mtu anaweza kuwa amepita kwenye mapito, badala ya kutamka ushindi, badala ya kutamka mema ya Mungu, anatamka kwa nini, Kwa nini? Kwa nini? Maana yake ni kwamba nafsi yake inazimia, nafsi yake inashuka, nafsi yake inadidimia. Na kadiri anavyozidi kuinamisha, maana yake ni kwamba hakuna connection kati ya nafsi pamoja na roho. Kwa hiyo mahusiano yake na Mungu hayawezi kusimama kwa sababu tayari kuna daraja katikati la malalamiko ambayo yanatengeneza kizuizi cha kuweka connection ili yaweze kufika kwa Mungu. Kumbuka mwanadamu ameumbwa katika vipengele vitatu. Ameumbwa katika mwili, ameumbwa katika nafsi na katika roho. Sasa katika nafsi hapa, ili uweze kuunganisha na roho, hiki kipengele kikishainama, maanake ni kwamba hakuna muunganiko wa kuweza connect wewe kuweza kupokea, badala yake kinakuwa kimesimama kama kizuizi. Lakini pia tumesoma katika Zaburi 77 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, tukaona jinsi ambavyo huzuni au pale unapokumbuka yale matendo ya huzuni yanakufanya nafsi yako iweze kudidimia. Na tukaona mifano ya watu ambao walipita katika hali fulani ya kuisemesha nafsi, kusemesha nafsi, kusemesha ule utu wake wa ndani ili waweze kupata ujasiri na kupata yale matunda yaliyotegemea. Tukaona jinsi Habakuki walipita katika mapito na akawa ni mtu wa kulalamika, lakini alipotambua ya kwamba yale malalamiko yanampa kudidimia, yanampa kutoka, yanampa kukata mahusiano yake na Mungu, akamwambia Mungu ya kwamba nasimama kwenye zamu yangu tena kwa mara nyingine, na ili Bwana aseme. Ukisoma katika Habakuki 2:1 unaona Habakuki anarudi kwenye zamu yake, anamwambia Mungu sema kitu. Na ukienda katika mstari wa pili unaona Mungu anamsemesha Habakuki. Kwa nini? Kwa sababu alianza na nafsi, alianza na nafsi ndani kwanza. Na sisi kama sisi pia tunapopita katika mengi, tumepita katika safari ya duniani, ina adha, ina mambo mengi, ina shida nyingi, ina vikwazo vingi, ina majaribu mengi. Sasa nafsi ni sehemu ambayo imesimama kama usukani ambao unatuendesha sisi kwenda kwenye hatima zetu. Sasa ule usukani kama hatujampa Mungu, maana yake ni kwamba inaweza kukata kona kokote, kwenye korongo tukadondoka, kwenye shimo tukadondoka, kwenye popote pale, kwa sababu haina mwongozaji ambaye anaipeleka kwenye sehemu sahihi. Habakuki akasema hapana, narudi kwenye zamu yangu. Zamu yangu, akaianza kuisemesha nafsi. Kwa hiyo nafsi ni kitu muhimu sana cha kusemeshana, kukisemesha, kukijaza maneno ya Mungu, kukijaza maneno ya ujasiri, kukijaza maneno ya ushindi, kukijaza ili sasa yale maneno ya ushindi, maana yake nafsi ikishiba maneno ya ushindi inaleta muunganiko na roho ili mbingu zetu ziweze kufanikiwa. Tunaona ambapo Habakuki aliporudi kwenye zamu yake, tunaona ushindi ukaonekana na Mungu akampa maelekezo. Sio hiyo tu, tunaona tena mfano wa Ayubu. Ayubu alipopigwa mifugo yake, alipopigiwa watoto wake wakafa, alivyoharibiwa mali zake zote. Ukisoma katika Ayubu 1:20-22, unaona Ayubu anarudi kusemesha kwanza nafsi, ili uweze kuwasiliana na Mungu. Nafsi yako ndani iseme kitu, nafsi yako ndani iwe imejaa kitu, nafsi yako ndani iwe imeshiba kitu fulani. Na Ayubu anarudi, hakwenda kwa Mungu kuomba moja kwa moja, alianza kusema na nafsi ndani kwanza. Ukisoma katika Ayubu 20:22 anasema Ayubu hakulalamika, akasema watoto wake walipokufa, anasema kwamba Bwana alitoa na Bwana ametwaa na jina lake libarikiwe, na sitamwazia Mungu kwa upumbavu. Tena ukisoma kabla ya hapo anasema ya kwamba nilikuja uchi na nitarudi uchi. Maana sikuja na mali, sikuja na vitu. Kwa hiyo kurudi kwangu pia nitarudi sina vitu, na kwa misingi hiyo siwezi kumwazia Mungu upumbavu. Lakini maneno hayo alikuwa mwambie Mungu, alikuwa anaisemesha nafsi yake, alikuwa anasema na nafsi yake kwanza. Ninachotaka utambue hapa, mtu wa Mungu, ni kitu gani? Kitu gani nataka tujifunze hapo, kwamba kuna kitu kinaitwa nafsi. Hiyo nafsi ndio inayokuinjinia, ndio inayokuongoza. Sasa tunapoikabidhi kuongozwa na Mungu, maana yake kitakachokuja ni neno la matumaini kutoka kwa Mungu. Kwa sababu ukisoma Yeremia 29 mstari wa 11 inasema Mungu anatuwazia mema. Mungu anatuwazia mafanikio. Sasa hayo ndio yanayotakiwa yajazwe ndani ya nafsi. Na kwa misingi hiyo sasa tulikuwa tunajifunza kwamba tujifunze kuisemesha nafsi yetu sisi. Tujifunze sisi nafsi zetu kushibisha maneno. Yale maneno ya Mungu yenye faraja, yale maneno ya Mungu yenye ushindi, yale maneno ya Mungu kwamba hapa Mungu anaweza. Kwanza nafsi ishibe ndani, Alafu inakupa connection na roho ambayo inakuunganisha na Mungu aliye juu. Lakini pia ukisoma katika Samueli wa kwanza sura ile 30 mstari wa 6 unaona wakati hao Daudi wakipigana vita na wakawa wamewekwa kwenye umateka, Daudi anajitia moyo, lakini anaisemesha nafsi kwanza. Hakulalamika walipotekwa watu wake, hakulalamika waliposema watu wao wapigwe kwa mawe, watu wao wauawe, hakulalamika. Anaisemesha nafsi yake kwanza ya kwamba hata ili Mungu anaweza. Kwa hiyo uko umuhimu sana sana wa kuisemesha nafsi, ambayo pia inatuimarisha imani zetu, inatupa kuwa na imani iliyosimama, ujasiri, alafu inatuondolea ile hali ya kukata tamaa. Na ukimkuta mtu ambaye nafsi yake imeshibishwa na neno la Mungu, maana yake ni kwamba kukata tamaa kunakuwa hakuko. Hali ya kukata tamaa, badala yake sasa tunakuwa tunaona yale mema ya Mungu, tunaona ukuu wa Mungu, tunaona uweza wa Mungu, tunaona nguvu za Mungu. Pale ambapo tunakuwa nafsi yetu hatuisemeshi kwa neno la Mungu au kwa kumkabidhi Mungu aiongoze, utaona kuna malalamiko. Na kisha kwa malalamiko tayari yanainua uchungu na huzuni. Kiinua uchungu na huzuni, maana yake nafsi yako imejitenga, imeinama. Kwa hiyo hata connection na Mungu inakuwa haiko. Kwa hiyo uko muhimu mkubwa sana kuisemesha nafsi katika mtazamo chanya wa neno la Mungu, katika mtazamo chanya wa ujasiri, katika mtazamo chanya ambao unakuletea matunda. Na kwa misingi hiyo sasa utaona kwamba tunapoisemesha nafsi namna hiyo tunaweza kupokea baraka za Mungu. Na niseme kwamba ili tuweze kuisemesha nafsi ni lazima pia tuyawe na maneno ya Mungu. Hiyo nafsi ijazwe maneno ya Mungu, maneno ya Mungu yenye ahadi za Mungu, yenye kutambua Mungu anaweza, yenye kusema Mungu ndiye Mungu, hakuna Mungu kama yeye. Mungu anaweza kujibu lile ambalo haliwezekaniki. Lakini sio hilo tu, pia tunaweza tukaiambia nafsi kwa habari ya shuhuda ndani ya Biblia, zile ambazo matendo makubwa Mungu aliyafanya, ya kwamba Mungu aliwavusha wana wa Israeli kutoka katika utumwa wa Misri, na walipofika bahari ya Shamu walikuta hakuna njia. Ukisoma katika Zaburi 77 mstari wa 11 unaona ya kwamba yale matendo ambayo Mungu alitenda enzi za Biblia wakati ule wana wa Israeli wanatoka katika utumwa wa Misri ni matendo ambayo ukiiambia nafsi, maana yake ni kwamba unamwambia Mungu anaweza. Kwa hiyo unaijazia ujasiri, unaijazia kuamini, unatweka neno la imani ambalo linatengeneza sasa ile nafsi ikawe hai katika imani ambayo sasa inakuunganisha na Roho ili mbingu zako ziweze kuweza kutoa majibu. Lakini sio hilo tu, pia kulitafakari neno la Mungu, tafakari zile njia za Bwana. Pia ni sehemu ambayo inapaswa nafsi kuipa kazi ya kutafakari ya kwamba Mungu anaweza, ya kwamba Mungu anatenda. Alitenda katika enzi za Biblia, kwa enzi za Danieli walipotupa katika tundu la simba, hata hili inaweza. Kwa hiyo unavyokuwa unatafakari, maana yake unaishughulisha na ile nafsi ili iweze kupokea, lakini sio kuishughulisha tu, inabeba ujasiri na tunda la imani ndani yake. Kwa hiyo nafsi yako wewe kama nafsi yako binadamu haina mamlaka ya kuendesha maisha yako. Amen. Haina mamlaka ya kuendesha maisha yako, bali Roho wa Mungu ndio anapaswa kutawala, kukuendeshea maisha wewe. Atasema kata kulia, atasema kata kushoto, atasema nenda mbele, atasema ili ufanye na ili usifanye. Kwa hiyo usikubali kabisa nafsi yako ikawa na huzuni, ikainamishwa, ikazimishwa, ikaumia, ikavuja damu, ikavuja machozi. Hapana. Jitie nguvu, semesha nafsi yako, ni jambo la muhimu sana, pasipokuwa na malalamiko, lakini tulijaze ili tuweze kupokea kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo imetupasa kutenga muda na kujua ahadi za Mungu, ili zile ahadi za Mungu tuzitamkie katika nafsi zetu, nafsi zetu ziweze kujaa na kutoa matunda ya kuweza kuifikia Kanani au kufikia yale malengo ambayo Mungu ametuwekea. Watumishi wa Mungu, Daudi tumeona jinsi ambavyo alisemesha nafsi, lakini pia tumeona mtumishi wa Mungu Ayubu alisemesha nafsi, lakini pia tumeona Habakuki. Habakuki pamoja na kwamba alianza kwa malalamiko, lakini alipotambua akasema hapana, ninarudi kwenye zamu yangu. Mtu wa Mungu, nikupe siri. Ukitaka kufanikiwa katika maisha, tumia hiyo silaha ya kusemesha nafsi. Hakuna jambo lililo gumu kwa Mungu.
Tunapeleka maombi lakini nafsi zetu ndani zimeinama. Matokeo yake tunatumia nguvu nyingi kupokea. Badala ya nafsi yetu kwenda imeshiba tumaini, inakwenda imeinama. Midomo inanena maombi, midomo inanena hoja, lakini nafsi ndani imeinama. Na nichukue nafasi hii kuambia kwamba inawezekanika kusemesha nafsi. Mara hapa katika kanisa hili la Mount Zion, mara hapa Kisota, tunayo maombi. Haya ni maombi mazito sana. Tunajifunza jinsi gani ya kuisemesha nafsi. Nafsi iliyolala kuiamsha na kuiambia lisikie neno la Bwana. Nafsi iliyochoka kwa sababu ya usumbufu na kusema amka tena. Nafsi ambayo imekata tamaa, hebu karibu tuungane kwa pamoja. Tunayo maombi siku ya Jumatano, tunayo maombi siku ya Ijumaa, lakini vile vile siku ya Jumapili tuna ibada kubwa, tuna maombi mazuri sana. Na kwa maombi haya tumeona watu wengi wakifunguliwa, watu wengi wanarudi na shuhuda. Na mwingine anakuambia niliomba kwa muda mwingi, nilifunga kwa muda mwingi, lakini sikujua tatizo lilikuwa wapi. Nafsi yako inanena nini ndani yake? Mungu akubariki sana. Karibu tuungane kwa pamoja ili tuweze kuomba kwa pamoja. Palipo wawili watatu, Mungu anakuwa katikati yetu. Mungu akubariki. Karibu mara Mount Zion. Amen.